Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa wakati huu ameweza kutuwezesha tukafika katika ibada hii ya asubuhi. Ni asanti kwake kwa sababu imempendeza sisi tukaweza kuwa mahali hapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi na amekuwa kimbilio na tegemeo la maisha yangu. Naitwa Mchungaji Millicent na ninataka kuwakaribisha katika ibada hii na tuweze kuomba ndio tukaweza kulisikia neno la Bwana. Mwenyezi Mungu Baba mwenye rehema, tumekuja mbele zako asubuhi hii njema. Tunasema ni asanti kwa wema wako na fadhili zako. Ni asanti kwa kuwa imekupendeza tukaweza kufika katika ibada hii. Tunajikabidhi mikononi mwako ukaweza kunena na mioyo yetu. Tunaomba kupitia neno lako ukaweza kutuinua na kuweza kutubariki. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na hata kukushukuru. Amen. Mahubiri yetu ya asubuhi ya leo inatoka katika kitabu cha Nehemia, sura yake ni ya 9, na nitasoma somo kuanzia mstari wa 6 kuendelea. Nehemia mlango wake ni wa 9 mstari wa 6 na kuendelea. Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbingu la kusujudu wewe. Wewe ndiye Bwana Mungu uliyemchagua Abramu na kumtoa katika Uri wa Wakalidayo na kumpa jina la Ibrahimu, nawe ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye kumpa nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Myebusi na Mgirgashi, naam kuwapa wazao wake. Nawe umewafikiliza maneno yako, kwa kuwa ndiwe mwenye haki. Tena uliyaona mateso ya baba zetu katika Misri, ukasikia kilio chao huko kando ya bahari ya Shamu, nawe ukaonyesha ishara nyingi na mambo ya ajabu juu ya Farao na juu ya watumishi wake wote na juu ya watu wote wa nchi yake, kwa maana ulijua ya kuwa waliwatenda kwa kutakabari, ukajipatia jina kama vile ilivyo leo. Nawe uliwapasua bahari mbele yao, hata wakapita katikati ya bahari katika nchi kavu, na wale waliokuwa wakiwafuatia ukawatupa vilindini, mfano wa jiwe katika maji makuu. Zaidi ya hayo ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuliendea. Tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo, ukawajulisha sabato yako takatifu na kuwaagiza maagizo na amri na sheria ya mkono wa watumishi wako Musa. Ukawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao, kwa ajili yao ukaleta maji kutoka mwambani kwa sababu ya kiu yao, ukawaamuru kwamba waingie katika nchi ya kuimiliki ambayo umeinua mkono wako kuwapa. Na hilo ndilo neno la Bwana asubuhi hii njema. Kichwa cha mahubiri yangu ni kwamba wakati maisha yatishia, Mungu anayatuliza mawimbi. Kila mmoja wetu na Wakristo wapendwa anajua habari na hadithi ya mtumwa wa Yesu anayeitwa Nehemia. Nehemia wakati alikuwa anafanya kazi ya Mungu alikuwa na majaribu mengi na akakuwa ya kwamba ako na maadui wengi. Na kwa wakati huu akaweza kusema katika mlango wa 9, ni wakati wa kufunga na maombi, tukikumbuka ya kwamba mahali Mungu ametutoa, vile Mungu ameweza kutupigania, vile Mungu ameweza kutushindania. Na akakuja katika hii sura ya 9 akasema ya kwamba ni wakati wa kufunga na kuomba na kushukuru Mungu. Kwa hivyo katika hii sura ya 9 Ni wakati wana wa Israeli walipata nafasi ya kukumbuka mahali Mungu amewatoa, walipata nafasi ya kukumbuka vile Mungu amewafanyia, walipata nafasi ya kushukuru Mungu kwa sababu ya mambo aliweza kuwafanyia. Kwa hivyo ikakuja kuwakumbusha ile historia waliweza kupitia katika pale jangwani, mambo ambayo Mungu aliweza kuwainua, mambo ambayo Mungu aliweza kuwafanyia. Walipata magonjwa na wakaweza kuponywa, walipata shida mbalimbali na wakaweza kushindaniwa na huyu Mungu, walipata vita mbalimbali tofauti tofauti, lakini Mungu akaweza kuwapigania. Nehemia akawakumbusha ya kwamba ni wakati wa kutubu na kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, tukaweza kuona na kukiri ya kwamba huyu Mungu ambaye tunatumikia ameweza kuyatuliza mawimbi yetu katika jangwani, ameweza kusimamisha upepo wowote ule katika mashida yetu yote. Kwa hivyo Nehemia akasimama na kusema ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kunyenyekea mbele zake Mungu, ni wakati wa kuinua jina lake Mungu, kwa kuwa hakuna jina lingine la kuabudiwa. Kwa hivyo wakaweza kupata nafasi mzuri ya kuweza kutubu na kuomba, wakaweza kupata nafasi mzuri ya kunyenyekea na kukumbuka historia ambayo waliweza kupitia. Wakristo wenzangu, kila mmoja wetu ako na historia yake, kila mmoja wetu ako na safari ameitembea, kila mmoja wetu ako na historia anaweza waambia wenzake, kila mmoja wetu amekuwa na vita ambayo anaweza sema Mungu amesimama na akampigania. Kila mmoja wetu anaweza simama na kuhadithia wengine vile Mungu ameweza kumfanyia. Pia sisi kama ulimwengu na kama nchi yetu, mahali tunapopitia wakati huu, tunaweza simama na kusema tumekuwa katika vita mbalimbali, tumekuwa katika shida mbalimbali, lakini huyu Mungu ameweza kuyatuliza mawimbi, ameweza kusimamisha upepo, ameweza kusimamisha mawimbi, na tumeingia katika ushindi kwa sababu ametushindania. Tumeingia katika ushindi kwa sababu ametushindania. Vile aliweza kuwashindania wale wana wa Israeli, vile aliweza kuwapigania wale wana wa Israeli, vile aliweza kusimama na wale wana wa Israeli, aliwatoa katika utumwani, akawaleta katika jangwani, akawatoa jangwani, akawapeleka katika ile nchi aliyekuwa amewaambia atawapeleka. Na kwa hivyo pia sisi mahali tumetoka, ubali tumetoka, ubali tumefika, tunajua ya kwamba Yesu ataweza kusimamisha mawimbi, Yesu ataweza kutupigania vita, Yesu ataweza kusimama kwa sababu ni yeye Yesu tu. Lakini kwa hali ambayo Yesu ametupa, kwa kuwa ataweza kutupigania, kwa kuwa ataweza kusimamisha mawimbi, ni ahadi ambayo iko na masharti. Ati ni wakati wa kutubu na kuomba, ni wakati wa kunyenyekea na kuomba. Wakristo wenzangu, tusipate nafasi mzuri ya kulala, tusipate nafasi mzuri ya kuteta, tusipate nafasi mzuri ya kuinama, tusipate nafasi mzuri ya kuingia katika mashida, tusipate nafasi mzuri ya kupotea, lakini tupate nafasi mzuri ya kuweza kuomba na kutubu, tupate nafasi mzuri ya kuweza kunyenyekea, tupate nafasi mzuri ya kuweza kutubu ya kwamba huyu Yesu tunayemtumikia ni Yesu ambaye alikuwa na wana wa Israeli. Huyu Yesu ambaye tunamuomba ni Yesu ambaye alikuwa ameongoza watu wana wa Israeli, aliweza kuwapigania vita, na sisi ataweza kutupigania vita. Lakini ni wakati wa kunyenyekea na kuomba. Wakati maisha yatishia, kama vile maisha inatishia wakati sasa, kama vile maisha iko gumu wakati sasa, Yesu anasimamisha mawimbi. Wewe mzazi unaogopa, ulikuwa umelipa karo yako na watoto wamekuja nyumbani, unatishika ya kwamba kule nyumbani hakuna chakula ya kuweza kuwapa watoto. Usijali, kwa kuwa wakati maisha inatishia, Yesu anakuja na kutuliza mawimbi. Yesu anakuja na kusimamisha upepo. Wewe mwenye biashara unaogopa, unaona biashara inaelekea Wewe mwenye biashara unaogopa, unaona biashara inaelekea kuisha, unaona biashara inaenda kuteketea, usijali, kwa kuwa Yesu ambaye alikuwa na wana wa Israeli, Yesu ambaye alikuwa na wana wa Israeli kaweza kuongoza na kuwapigania vita. Anakuja wakati huu, lakini ni wakati wa kuomba na kunyenyekea. Taweza kuimarisha biashara yako, taweza kusimamisha biashara yako, kwa kuwa taweza kusimamisha mawimbi. Wewe mwenye nyumba unaogopa wapangaji hawatalipa, unaogopa hautapata pesa kutoka kwa wapangaji. Ni wakati mzuri haswa ya kusimama na kusema ya kwamba unajua jambo moja, kama vile Ayubu aliweza kusema, mtetezi wangu najua yu hai. Ni wakati mzuri ya kusimama na kusema hautaweza kuogopa, kwa kuwa unajua Yesu atakuja na kuyatuliza mawimbi. Yesu atakuja na kuweza kusimamisha upepo. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana wa kuweza kusimama. Ndugu zangu na wapendwa wangu ambao wanafanya katika sekta ya health, wale wako na ujuzi mkuu katika afya zetu, wanaogopa kwa sababu hawajui upepo huu umetoka wapi na unaelekea wapi. Hawana ujuzi haswa, hawajawahi jipata katika hali ilivyo wakati sasa. Wanaogopa hali ya maisha yao, wanaogopa hali ya watoto wao, lakini ni wakati mzuri ya kuweza kusimama na kusema ya kwamba Yesu ambaye alikuwa anatumikiwa na wana wa Israeli, Yesu ambaye aliweza kuwatoa wana wa Israeli, aliweza kuwapigania vita, aliweza kusimamisha upepo, aliweza kuwapitisha katika ule mto, aliweza kuwasimamishia vita ya hali yote, aliweza kuwapa uponyaji walipokuwa wamepatwa na ugonjwa. Kwa hivyo hata wakati huu ndugu zangu ambao wanafanya katika uuguzi, ndugu zangu ambao wanafanya katika idara ya afya, ni vizuri wakaweza kujua ya kwamba tetezi wao yu hai na anakuja wakati maisha inatishia kama sasa, wakati maisha inaonekana inaangamia kama sasa, waweza kujua ya kwamba ati Mungu ambaye alikuwa na wana wa Israeli ataweza kutuliza mawimbi. Kwa hivyo ni wakati wa kuweza kusimama vizuri, ni wakati wa kuweza kujua ya kwamba Mungu ambaye tunayemtumikia, kama vile Daudi aliweza kusema ya kwamba ninaamini siku moja tu, ninaamini jambo moja tu, ya kuwa nitauona wema wa Bwana wakati na katika nchi ya walio hai. Kwa hivyo ni wakati mzuri ya kujua ya kwamba vile tunaamini na vile tunajua ati mtetezi wetu yu hai. Wakati huu maisha imeweza kutishia, wakati huu maisha imekuwa gumu, ni vizuri tukaweza kusimama, ni vizuri tukaweza kusimama imara, tukaweza kushikilia imani, tukaweza kukiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa yule tunayemtumikia. Kwa hivyo ni wakati mzuri ya kujua ya kwamba wakati maisha haya imeweza kutishia, wakati hali imeweza kutishia, mtetezi wetu yu hai na Mungu atakuja na kuweza kuyatuliza maombi, kuyatuliza mawimbi. Kwa hivyo ni wakati mzuri ya kujua tumaini yetu yote iko kwa faraja ya Mwenyezi Mungu. Matumaini yetu yote imo kwa maandalizi ya Mwenyezi Mungu. Matumaini yetu yote imo kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tusije tukaondokea Mwenyezi Mungu, tusije tukamlaumu huyu Mwenyezi Mungu, tusije tukamteteza huyu Mwenyezi Mungu, kwa sababu matumaini yetu yote ipo kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati ambapo maisha yatishia, tujue ya kwamba Mungu anayatuliza mawimbi. Kama vile aliweza kuyatuliza aliyokuwa na wanafunzi wake, atayatuliza mawimbi kwa sababu aliyatulizia Nehemia na akapata nafasi nzuri ya kuweza kukiri na kuomba. Kwa hivyo ni wakati mzuri ya kuweza kusimama, ni wakati mzuri ya kuweza kukiri ya kwamba Yesu anaweza kwa sababu ametuwezea. Ndugu zangu ambao wanafanya katika idara ya afya, ningependa kusema kama vile mkuu wao aliweza kusema that they have the pledge that they always say. Na ni vizuri when you say that pledge, ukajua ya kwamba uliweza kupata mahali, kujipata mahali pale, kwa sababu ni mwito Yesu aliweza kuwapa. Mkuu wa afya alisema ya kwamba as a member of Profession. We solemnly pledge to dedicate our life to the service of humanity. The health and well-being of our patients will be our first consideration. We respect the autonomy and dignity of our patient and maintain the utmost respect for human life. This is the time. Huu ndio wakati hamtaweza kung'atuka na kurudi nyuma. Huu ndio wakati hamtaweza kutingizika na kurudi nyuma. Kaweza kusimama imara kwa sababu afya ya wengine, afya ya wanadamu mliweza kuiweka kama kitangulizi. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki na kuweza kuwatia nguvu. Mungu aweze kuwa pamoja nanyi tunapojua ya kwamba matumaini yetu yote ipo kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati maisha inatishia, wakati maisha inatulemea, wakati maisha inatingika, wakati maisha ina hali gumu, Mungu anayatuliza mawimbi. Bwana Yesu aweze kuwabariki. Wakati huu ningependa tuweze kuomba kwa ajili ya mambo kadhaa ndio tukaweza kuimaliza ibada yetu ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu Baba mwenye rehema, tumekuja mbele zako, tunalinua jina lako na tunasema ni asanti. Ni asanti Baba yetu kwa kutupa nafasi ya kuweza kulisikia neno lako, kuweza kuongea na wewe Mungu ishiye milele kwa wakati huu. Tunaomba kwa sababu umetujulisha kupitia neno lako na kuja kutuliza mawimbi, na tunajua ya kwamba utatutulizia mawimbi ambayo imetukuba katika hali hii. Unajua utaweza kuwakumbuka waongozi wetu, utaweza kuwakumbuka madaktari wetu, utaweza kuwakumbuka serikali yetu ambayo inafanya kazi ngumu ya kuweza kufanya juhudi lolote tukaweza kupata habari njema. Najua ya kwamba utaweza kuwaonekania na kuweza kuwafanya wakaweza kuwa wamesimama imara. Ni asanti kwa watumishi wako na wahudumu wako katika kanisa lako. Baba wetu, tunaomba ukaweza kuinua mioyo yao wakati huu. Ukaweza Mungu ishie milele kuwatulizia mawimbi, kwa sababu uliweza kuwatulizia wana wa Israeli na wakapata nafasi mzuri ya kuweza kunyenyekea na kusema unastahili. Ni asanti Baba wetu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, ukaweza kutukumbuka na ukaweza kuwa pamoja nasi wakati wowote. Ongoza na utulinde wiki ambayo iko mbele yetu, ukaweza kukua Mungu Mwenyezi katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tunapoingia na kutoka katika shughuli zetu, ukaweza kuwa pamoja nasi. Katika jina kuu la Yesu Kristo twaomba na hata kukushukuru. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuliwezayo kuomba au kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima dawamu. Amen. Mungu aweze kuwalinda katika wiki ambayo iko mbele yetu, kaweza kuwa pamoja nasi tukiendelea kuzingatia kuweka kutia masharti ambayo tumepewa na serikali yetu na watu wa idara ya afya, kosa tukaweza kujiepusha na janga hili vizuri, tukaweza kuweka usafi, tukaweza kutumia barakoa ambazo tuko nazo na basi tumepewa, tukaweza kuzitumia vizuri, tukaweza kuweka kukaa umbali na wengine, kwa sababu jambo hili ni la wakati na ni la muda mfupi tu, kwa sababu Mungu ataweza kututulizia mawimbi na katika maisha yetu tutaweza kufurahia, kwa sababu Mungu ametufanya mabaki ya janga hili, tukaweza kukiri na kusema ya kwamba ni Mungu katika maisha yetu. Mungu awabariki na awe pamoja nanyi.